DJ ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. Nikisema tu ODM, linda ground. ODM. ODM. ODM oye! ODM oye! Kwanza nataka kualika wabunge wenzangu, lakini kabla sijaalika nataka kufanya clarification hapa kwa niaba ya chama. Nataka kusema hivi, chama ya ODM mimi ndio nahusika na masuala ya uchaguzi, na wakati tulifanya grassroots election ilifanyika tukamaliza. Katika vitabu vya chama, mwenyekiti ya Kakamega ni Fernandes. That's the position. That's the position. That's the position. Hello? Hello? Lakini ODM, ODM, lakini kuna watu wameweka dispute. Dispute tasikizwa, chama iko na masuala ya kusikiza dispute. Kuna dispute committee ya chama, kuna PPDT, kuna High Court. Lakini mimi naongea kulingana na vile kitabu ya chama ilikuwa inasema jana jioni. Ilisema mwenyekiti ni Fernandes Barasa. Lakini dispute ikisema, koti ikiamua vingine, mtu akishinda kotini, ashinde hiyo dispute, dispute ingine isemekane. Hiyo sasa ni mambo tofauti. Lazima tukue watu wa ukweli. Tukue watu wa watu wa huko pia ni watu wetu, ni watu wa ODM, hawa pia ni watu wa chama yetu, lakini tuendeshe chama kulingana na vile ukweli ilipo, si ndio namna hiyo? Tumemalizana hiyo ama hatujamalizana? Na yule mtu ataonea mimi mbaya, naomba msamaha. Mimi ni hivyo tu, watu wengi wamenipiga kwa kuongea hivi hivi, lakini executive director iko hapa, party leader iko hapa, chair iko hapa. This matter was discussed in the central committee na ilithibitishwa mbele yetu ya kwamba election board ya ODM ilideclare mtu naitwa Fernandes Barasa kama chairman. Na unajua, halo halo, na election board ndio inaamua. Election board ndio. Hata saa hii sisi wakati tulikuwa Bomas, si Chebukati alideclare Ruto, si akakuwa president? Sasa sisi sio election board, hiyo mama anaitwa Awita. Lakini kama dispute itakuwa resolved, sasa wataamua vingine. Sasa namna hiyo. Jambo la pili, chama yetu ya ODM, chama yetu ya ODM iko imara sana. Tuko na watu hasidi, watu ambaye hawataki vyema kwa chama chetu. Kuna wengi wanataka tukae kwa barabara, wanataka tukae kwa street, wanataka tupigane. Wakisikia ODM imekaribia serikali, wanaanza kupata tumbo joto, wanaanza kuharisha. Si mnawajua hawa? Si unajua hawa? Mimi nataka kusema hivi, chama ya ODM ni chama ya nidhamu. It's a party of law and order. Na kamati kuu ya chama imekaa, imesema wanataka kufanya mazungumzo na vyama vingine wakianza na chama ya UDA. Sasa wewe ni nani kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wewe ni nani hapa Kenya huko na makende kama hiyo? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaweza pinga? Mimi naongea na wanaume, sijui wanawake niseme nini? Lakini wanaume hawa wenzangu, wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wangapi wanasema tupitishe mambo ya chama kamati kuu vile imesema, tuone kwa mkono. Ya pili na kukumalizia, sisi tunataka kama ODM tukue kwa serikali. Chama ya ODM sio NGO ya kupigania watu, ya kupeana relief food, ya kufanya hii. Chama ya ODM ilitengenezwa na baba to look for political power. Kama wewe unataka kutengeneza NGO, enda tengeneza NGO yako.
Waachia sisi chama chetu. Sisi tunataka tuungane na vyama vingine ili tutengeneze serikali ya 2027. Na tulisema ya kwamba hatuwezi ungana na mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na pia hatutaungana na mtu yoyote ako na muungano ya nani? Hey. Kama wewe unataka kufanya mazungumzo na Wamunyoro, wewe fanya mazungumzo yako. Sisi pia tuachiwe tufanye na watu ya broad base wako hapa. Sisi pia tufanye na watu ya broad base, Governor Lusaka iko hapa. Lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba the last person who will be called opposition leader ndani ya ODM ilikuwa baba yangu, Baba Raila Amolo Odinga. Wengine yote wataform serikali sasa. Tumerefuka na mjinga akirefuka mwerevu wako wapi? Mjinga akirefuka mwerevu iko wapi? Hey, wamezoea kufungia ODM nje. Sisi ndio watu ya kupigana na watu, sisi ndio kutetea watu, sisi ndio watu ya maandamano, sisi ndio watu ya kuongoa reli, sisi ndio watu ya kufanya sijui nini. Safari hii tumerefuka, tuko kwa meza, tuko kwa meza na hatubanduki na tu, lakini tutafanya mazungumzo kama UDA na ODM, na tutahakikisha ya kwamba ODM itapata haki yake, na tutahakikisha ya kwamba eneo zote za ODM ikiwa Western moja yao watapata haki yao kupitia chama cha OD. Kwa hayo machache, mimi nimekuwa mzee kidogo sasa, nimewacha kutusi watu, lakini nimeona juzi kuna wengine wanatusitusi, mimi nataka kurudi kwa kiwanja, lakini niwaachie hapo kwa leo, kwa sababu kuna wazee wamekaa mbele yangu. Niwache tu nifanye kwa heshima. Naomba wabunge wenzangu wakuja hapa juu ili waseme majina yao na wachache waongee, wale wana Bulindo wa hapa na Bulindo na mzee Naika ndio wataongea na Mugabe kwa niaba yao, waseme tu jina peke yake. Haya, na budget chairman.
Bas. ODM. Mimi naitwa Oku Kaunya, ni mbunge wa Teso Kaskazini. Jana party leader ulianza huko. Nataka tu kuhakikisheni wajumbe wa Kakamega na party leader wetu kuwa Wateso wanalinda ground. Asante sana.
Haya, huyu ni nominated MP anaitwa Rene Mayaka, namba yake mnaweza pata baadaye.
Asante sana ODM. Vijana oe! Kwa niaba ya vijana wa chama, mimi nataka kuambia kwamba party leader Oburu Odinga, tutashikana mikono, tulinde chama na tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu anachezea ODM. Nimewaletea salamu kutoka Nyamira. Asante sana.
Naomba mfanye haraka kidogo, time na.
Asante sana. Mimi naitwa Mama Zamzam Chimba Muhammad, Mama County wa kutoka Mombasa. Na leo mimi nataka tu niwaambie ndugu zangu wa Kakamega, pwani nzima 44 MPs, sisi tuko nyuma ya Dr. Oburu Odinga. Na tumeamua sisi tumeshikana. Kwa hiyo na nyinyi pia Kakamega na Western, shikaneni tumsupport baba yetu Oburu tuweze kwenda mbele. Baba Oburu, pwani si tumesema tu hiyo meza ya mzunguko lazima Hassan Joho awe hapo naye akate mkate wetu. Asanteni sana.
Haya, tuko hapa na Duma War.
Aya, ODM. Mi kwa majina mi naitwa Dumo Wuor, mbunge wa Nyakach kutoka Kisumu. Umepokea salamu ya Kisumu? Thank
ODM! ODM! Asante. Mimi kwa majina ni Anthony Oluoch, ni mjumbe wa Mathare. Asante sana party leader. Leo nimesikia jina yake ingine mpya. Mimi namuita youth leader. Leo nimesikia anaitwa baby boy. Baby boy, shikilia hapo, chama iko imara. Asante sana.
ODM. Mimi ni Christine Ombaka, Woman Rep for Siaya, na ninasema Hatuwezi kupinga Oburu party leader wetu vile tulikuwa, hatuwezi kupinga Baba Raila Amolo Odinga, who was our party leader. Dr. Oburu, we are together, we shall support you, we are there for you. Thank you.
ODM. Mimi naitwa Mwalimu Orero. Mimi ndio nachunga boma la baba Kibra. Na hii mkutano tumefanya huko Kibra na tuko nyuma ya Oburu Odinga. Asanteni sana na mbarikiwe.
Wana ODM oye! Mimi naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka Migori County. Sisi kama wana Migori tunasema Musa alienda lakini ameacha Haron hapa. Haron, tunajua utatufikisha kule Canaan kwenye tunataka kwenda. Ya mwisho, if you are looking for a good dancer, don't look in Honorable Oburu. If you are looking for Martin Luther King's speech, do not look in Honorable Oburu. But if you are looking for wisdom, calmness, respect, look for Dr. Leader wetu Oburu Oginga Odinga. Thank you and God bless you.
One second please. Ushaongea wewe.
ODM. Mimi nilikuwa nishaongea, lakini nataka kuhakikishia our party leader kule Busia tunazidi kuexpand na tutakuwa tena number 1 kwa kusajili more ODM members. Kakamega, mtafanya hivyo? Mtatu overtake? Mkijaribu kutu overtake na sisi tunakataa, tunazidi kukua number 1. Our chairperson Mama Gladys Wanga, continue being that hen that covers the big-headed egg and the small-headed egg. That is how a leader behaves. Mwah, I love you.
Haya, Mama Dago.
Aya, wana Kakamega, tusalamiane salamu ya baba ya mwaka mpya. ODM. Muko tayari nyinyi? Ulialala kweli? Kwenya kujendo lujendo. Numulialala nende gavana, chairman wa Kakamega. Kule wena lujendo lwenolo. Kaya Kakamega, tusalamiane. Mimi nataka nishukuru party leader wetu Daktari Oburu Odinga. Nishukuru sana gavana wa Kakamega kwa kusimamia hii Kakamega. Hii hapa ni moto. We ndio baba wa hapa, linda watu, baba wa hapa. Nishukuru sana mama yetu, Mama Gladys Wanga, chair wetu. Na leo nitasema hivi nikiwa nyumbani, maana sisi ni wana Nairobi, tunakaa huko tukiangalia nyumbani jinsi mnafanya. Lakini Nairobi sisi huwa tunasema farasi zinakuanga mbili Nairobi. Either ukue upande wa hiyo ingine ama usimame na sisi straight utembee safari ya Daktari Oburu Odinga, safari ya broad based. Kuliawena. Jambo la pili, sisi kama jamii ya Mulembe, hii jamii kila mtu anaiogopa, sababu hii jamii ikiamua Kenya itetemeke, hata President William atatetemeka. Lakini kwa sababu mnapenda kucheza cheza governance interest ya bantu Mulembe, lero kuchenda alala, lero kusinjira alala, na hakuna chama ingine. Chama inakuanga hii baba alitengeneza, ndio mumeishi huko hiyo.
Ambayo Central Committee ilisema kule Kilifi kwamba chama chetu kiende kiongee na vyama vingine ikianzia UDA. But talking is important. But even what is more important is the agenda. Agenda in that talk. My role as a young person in this country, when we talk about ODM, you can't talk about ODM.